Timu ambayo imeshindwa kushiriki Champions League wakatolewa asubuhi kabla jua halijazama. Hatuwezi kufungwa na timu za sampuli hiyo. Kwa hiyo hii leo ilikuwa ni mechi maalum ya kurejesha heshima ya mnyama, kuwakumbusha Yanga wao ni timu gani kwa hapa Tanzania, kama ambavyo tulifanya kwa Ihefu. Tuliwaambia Ihefu, inawezekana nyinyi ni timu nzuri, lakini hamjajua bado standard yenu, wacha tuoneshe. Tukawaonesha. Na mechi hii ya leo ilikuwa ni mechi maalum ya kwenda kumuonesha Yanga yupo standard gani kwenye mpira wa Tanzania. Tumemfanyia kitu kibaya hii leo na ashukuru Mungu kweli kweli. Kama kuna watu wanastahili kushukuru Mungu basi ni watu wa Yanga. Yale magoli ambayo Baleke ameyakosa hawezi kukosa katika maisha yake. Ni mpango wa Mungu wa kuwastiri waja wake. Kuna wakati Mwenyezi Mungu huwa anawastiri waja wake wasipatwe na aibu. Ndicho ambacho amekifanya hii leo, amewaokoa. La sivyo alikuwa anakula goli 5 clear kabisa. Nyama Chama alikuwa anaondoka na assist 3 hii leo safi kabisa. Na walikuwa wanasema Chama hangai kwenye mechi ya za dabi sio ya nini. Nikawaambia ni kwa sababu wanamchezea kishamba shamba, lakini Chama kama wanaamua kucheza boli la nipe nikupe, ile ukawafanya vibaya sana. Kwa hiyo tumerejesha heshima ya mnyama. Wana Simba tuna furaha kuona kwamba heshima yetu imerejea mnyama. Kwa ufupi ni kwamba tumeshamkafini mtu.
Baada ya miaka kadhaa, misimu kadhaa kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba anarejesha ufalme wake wa kumtandika mtani wake. Leo Ahmed Ally, tueleze kidogo magoli ya Inonga Baka na Kibu Dennis. Kibu De.
Akili yao ilikuwa inamuwaza Baleke, lakini Simba tulikuwa tuna silaha nyingi sana. Na niliwaambia Simba tuna silaha mpya kwenye hii dabi. Inonga anakwenda kuandika goli la kwanza. Inonga bado alikuwa na hasira zake baada ya kuruhusu bao kwenye mechi iliyopita ile, akawa anasema nitawalipa nini wana Simba mimi. Hii leo amewalipa wana Simba, weka heda moja safi kweli kweli. Inonga Baka ndo magoli yake haya, shazoea kufunga namna hii. Aina ya sampuli ya mabeki kama hao waliopo Yanga, Inonga lazima atafunga tu, sababu anakwenda juu, anasafiri, anaangalia aweke wapi, wa goli. Tulia kwanza, sijamaliza kuzungumza. Aha.
Amepanda juu, ameruka, ameangalia huku na huku.
Wow, walete wanaogelea tu. Dennis Kibu, lile shuti angeweza kuua. Lile shuti lina uwezo wa kusafiri mita, yani kilomita 2000 kwa masaa mawili. Ni shuti la halali. Yule kipa wao mdaka si mende si mdaka nini.
Mishale.
Laiti kama angejitusu kufuata ule mpira, mama yangu mzazi, muda huu tulikuwa tunapanga muda wa kuzika, lazima yangemfika vitu vibaya.
Na ni nje ya nchi hiyo, ingekuwaje?
Sijui angesafirisha lile shuti halikuwa la kawaida. Kibu D, Kibu Dennis. Lakini yote kwa yote, Ali Salim alipocheza mechi ya Ihefu, nikawaambia watu kwamba hii ni dhahabu ndani ya mgodi wa Simba.
Alisalimu Ahmed Ally.
Na hii leo watu walikuwa na mashaka mashaka, Manula yupo, Beno Sijeto achezi, inakuwaje Ali Salim? Tukaamua kunyamaza, tusiwajibu kwa maneno, vitendo vitaongea. Ali Salim, ukipanga makipa watatu bora Tanzania hii, wa kwanza unamwanza Aishi Manula, wa pili unamweka Beno Kakolanya, wa tatu unamweka Ali Salim.
Simba tu.
Ali Salim hata kama hadaki, lakini ni kipa bora hapa Tanzania. Ali Salim ukimpeleka timu yoyote Tanzania hii ndo anakuwa golikipa namba 1, au anaweza akapanda cheo akawa kocha wa makipa. Ni golikipa ambaye amelelewa ndani ya Simba, ana ubora wa hali ya juu na huu ndo mwanzo wake. Tumtegemea Ali Salim aliyekuwa bora zaidi.
Kwa taarifa ambazo tulikuwa nazo leo Afrika ya Mashariki na Kati, lakini pia Afrika Kaskazini na Afrika Kusini, wanasema walikuwa ambao mnakutana nao nyinyi na wanakutana nao wapinzani wenu Yanga, wale wapinzani wao nikimaanisha Rivers na Wydad Casablanca walikuwa wakitazama hii game. Nyinyi mmetuma salamu gani kwa Wydad? Kwa sababu pia wao Rivers walikuwa wanaangalia hii game na wameona kwamba mmemfunga mpinzani wao.
Kama Rivers ameangalia hii mechi atakuwa anacheka tu huko, kwa sababu ameona timu mbovu kiasi gani wanakwenda kukutana nayo. Na Wydad kama ameangalia hii mechi watakuwa wameanza kupatwa na mchecheto, kwa sababu wanajua sasa wanakwenda kukutana na mnyama wa aina gani. Lakini hii dozi ilikuwa ni dozi maalum ya kukata kilomolomo cha bwana Yanga. Wydad ana dozi yake maalum tarehe 22. Kwa hiyo kama kaangalia hii mechi ameona vitu vingine tofauti kabisa. Mechi ya Wydad ina dozi nyingine. Hii dozi ya leo ilikuwa ni ya kukata kilomo, ya kukomesha mtu kutuzoea ili tuendelee na maisha mengine huko mbele.
Ulisikia mambo ya objective, lakini kocha Robertinho leo
Na huyo ndiye ambaye amewafunga. Na niliwaambia tunayo silaha Robertinho. Robertinho ni one of the top coach Kwenye hii ligi yetu hapa Tanzania, Afrika Mashariki tu kwa ujumla. Ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana, ni mwalimu mwenye ubora mkubwa sana, na mimi nilijua tu chini ya Robertinho lazima tupate ushindi. Ni mwalimu ambaye anajua namna ya kucheza hizi mechi. Aliwafunga hawa juzi tu, labda kama watu mna kumbukumbu ndogo, lakini aliwafunga juzi tu hapa. Kwa hiyo anafahamu namna ya kuwafunga. Sasa kama Robertinho aliweza kuwafunga Yanga akiwa na Vipers, anashindwaje kuwafunga Yanga akiwa na mnyama Simba Sports Club, mnyama ambaye kamfunga Vipers nje ndani? Kwa nini asimfunge? Na ana bahati huyu mtu leo tulikuwa tunamnywa tano.
Tano.
Haki ya Mungu.
Hivi mlijipangaje? Kwa sababu watu wengi walikuja hapa wakisema kwamba Simba leo anakufa, lakini matokeo baada ya dakika 90 yamegeuka na kuwa mengine kabisa.
Hao ndo wale wanaoishi kwa kukariri, waliokaa jukwaa lile kule ambao waliondoka mapema na wasiwasi wamewahi kufuturu kabla ya muda, maana hadi half time tu ilikuwa 2 wakaondoka. Nikasema wale wanawahi kunywa maji. Sisi Simba tulijua, na Simba mechi tukisema hii tunakwenda kufanya mauaji ya kikatili na kwenda kufanya mauaji ya kikatili kweli. Tulijua hii leo Yanga hana pa kutokea.
Lakini mechi zote za Simba lazima niwe Mauta Express Mtwara.
Bana, mmewaweza wapi leo watani zenu?
Yanga, unajua sisi hatukutaka kuongea sana, na ndio maana hata OCO alisema msiwajibu, na kweli hatujawajibu, tumewajibu. Lakini mimi nikasemaje, mwali kiburi atezekea nyumbani kwao. Mwali kiburi
Atazeekea nyumbani kwao.
Kwa hiyo sisi wametuambia tuna madhara, lakini madhara ameona hapa. Lakini nimeona ile nyimbo ya mimi ni Islamic, mimi natoka Mtwara Mauta. Mauta, mwandishi habari yote sawa. Kuna nyimbo moja wa Kristo anaimba, mimi Islamic, lakini nyimbo moja naikubali. Yesu ni bebe, Yesu ni bebe, Yesu ni bebe.
Ina maana gani? Ina maana gani hiyo nyimbo?
Lakini wale ilikuwa ngoma hizi. Lakini Josia kwanza mimi simtaki.
Bana, shukrani ndugu yangu.